Ni furaha yangu mchana wa leo kulileta neno la Mungu, na nataka tusome katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7, mmoja atatusomea mstari wa 3 mpaka kifungu cha 9. Wafalme, Second Kings chapter 7 verses 3 to 9. Mmoja anaweza kusoma.
Tasoma. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tunaingia mjini, mji mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tutakaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twendeni tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakavichukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutapambazuka madhara yatupate. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na kuinua kwa sababu ya neno hili ambalo Baba unaenda kunena nasi. Lifafanue katika mioyo yetu na sifa zitarudi mikononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapotazama maneno hayo, Biblia inasema kulikuwa na watu wenye ukoma wanne langoni mwa mji. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanne wa ukoma walikuwa wako kwa lango nje ya mji, na pale mahali walipokuwa walikuwa wanateseka, wanashinda kuchika mioyo, maana wanatarajia kifo siku yoyote. Kwa hivyo walikuwa hawana tumaini zaidi. Na maandiko yanasema wakiwa pale nje, huko ndani ya Samaria, maana Samaria ilikuwa imezungukwa na ukuta. Huko ndani ya Samaria kulikuwa kuna njaa, hakuna chakula, kuna matatizo. Na pia wakiwa hapo nje, huko mbele yao kuna shida, kuna matatizo, maana kuna jeshi la Washami. Bwana asifiwe.
Na jeshi la Washami lilikuwa limesimama mahali ambapo kama watu wa Samaria watatoka watamalizana nao, maana hawakuwa na mahali pengine pa kutokea, lakini walikuwa wana lango moja peke yake la kutokea, na huko ndio kwenye jeshi la Washami. Bwana asifiwe. So walikuwa wamedangana, japo kule ndani pia hawatoki, lakini hawa wa ukoma pia wamedangana, na labda hata walikuwa hawaletewi chakula na mtu. So walikuwa wamefikia mahali hawana tumaini la kuishi. Na maandiko yanasema wakasemezana. Kusemezana ni kufanya mkutano, kufanya mazungumzo, kuja pamoja, dialogue. Dialogue umeijua? Kuja pamoja kuongea ili kupata the way forward, kupata ile njia ambayo wataifuata. So wakaanza kusemezana. So inamaanisha kila mtu alitoa ushauri katika wale watu wanne. Na maandiko yanasema baada ya kusemezana wakatambua ya kwamba kama mapatano ni kurudi Samaria wakanyenyekee huko, basi watakufa na njaa. Maana tayari hakuna chakula, tayari wale wenyewe wale ambao wana nguvu zao wana shida ya chakula, hakuna chakuliwa. Na wakasema kama tutachukua hatua na tuende mbele kwenye jeshi la Washami, hilo jeshi nalo litafanya nini? Linaweza kutuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. So wakawa hawajui wafanye nini, lakini maandiko yanasema ikafikia mahali wakafanya uamuzi. Sema kufanya uamuzi. Fanya uamuzi. Ikafikia mahali wakafanya uamuzi, na uamuzi waliofanya ulikuwa uamuzi mgumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu badala wakimbie kwa amani, wanakimbia kwa vita. Wanasema sasa kama kule ndani tutakufa na njaa na kule nako tutakufa, uamuzi wetu ni kwamba kama kila mahali tunaweza kufa, acha tuendee jeshi, likitumaliza ni basi, likituhifadhi ni basi. So wanasema wanaenda hivyo hivyo huko kwa hilo jeshi. Uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sema hata mimi nachukua uamuzi. Wakachukua uamuzi mgumu na wakasema tunaenda. Wakituhifadhi hai, well and good. Wakitumaliza pia hakuna shida, maana tutakufa hivyo hivyo. Na Biblia inasema walipofanya uamuzi wakatoka pale kungali giza bado, so walirauka. Bwana Yesu asifiwe. Walirauka na wakaona ule wakati mzuri ni huo wa kurauka. Na si watu wengine hawataki kurauka, wanalala mpaka saa 6. Lakini watu wa ukoma wakaondoka bado kuna giza. Bila shaka hii ilikuwa ni kama saa 9, maana hii ni asubuhi ya giza. Ilikuwa kama saa 9, yale masaa ambayo sisi pia wengine tunarauka tuombe na wengine hawarauki wakaomba, lakini hao wakarauka. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema wakafata uamuzi waliofanya wa kuendea jeshi la Washami, na walipokuwa wakienda wakijikokota, maana hawawezi kutembea, vidole vya mguu hawana, vidole vya mkono hawana, labda hata vidonda vimejaa. So kutembea, unajua kama una kidonda kutembea, hata kile kidonda kidogo si unaweza ku. Na hawa sasa vidole hawana. Na wakasema tunaliendea jeshi, na wakaanza kuenda pole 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 pole, wanaenda ili wakifa imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko anasema wakiendelea kuenda, Mungu akabadilisha mshindo wa miguu yao. Ule mshindo ule wa kukanyaga hivi Ukabadilika, na wanajeshi wakasikia kana kwamba kuna magari ya farasi na magari ya moto inawafuata. Maana Mungu amebadilisha. Na amebadilisha kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wamefanya uamuzi ule mgumu, na ndio Mungu akabadilisha mpaka sauti ya miguu yao, na wanajeshi wakasikia sauti ya magari, sauti ya farasi. Sasa ukianza kutembea, mtu anasikia ni gari inakuja tena ya moto. Hebu simama ufanye hivi kidogo, kama utasikia sauti ya gari hivi hivi kidogo tu, kuna mlio wa gari. Lakini ni nini kitu ambacho kinamshinda Mungu? Maandiko yanasema Mungu akawasikilizisha sauti ya magari ya moto, na wakaanza kutetemeka hayo magari ya moto. Wa Samaria, mfalme amechukua wanajeshi wa nchi zingine ili apigane na sisi, amechukua wa Misri, amechukua wa kule, amechukua wa kule ili wapigane na sisi. Sasa kumbe hatupigane na Wasamaria peke yake, wamechukua wanajeshi wa Misri, wanajeshi wa kule, wamewachanganya ili watupige, tutashindwa. Hebu tukimbie mapema mapema, maana hatuwezi vita. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema wakakimbia mapema mapema. Kumbe wanakimbia watu ambao hawawezi kutembea wanne. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wakati walipokimbia wale watu wa ukoma waliendelea mbele, hawakurudi nyuma. Na walipofika kambi ya jeshi la Washami, wakaingia hema ya kwanza wakitarajia watauawa ama watafanya mambo mabaya. Maandiko yanasema wakakuta hakuna mtu, lakini kile kitu kiko ni chakula, mavazi, silaha, maji, pesa vimejaa kwa hiyo hema. Wakachukua sensi yao, lakini wakachukua zaidi, wakachukua wakaficha. Hiyo sasa ni yao, maana sasa wamepata pesa, wamepata chakula, wamepata mavazi. Sasa watu wa ukoma wamefanya nini? Wametajirika. Na Biblia inasema hawakukomea hapo, wakaenda hema nyingine, nayo imejaa chakula, vifaa vya vita, maji, fedha. Wakachukua pia, wakaenda wakaficha, wakazidi kutajirika. Biblia inasema wakaingia hema ya tatu, chakula, fedha. Wakasema tumepata sana, tumepata sana, tumepata sana. Kule mjini kuna, Bwana asifiwe. Kule mjini kuna njaa. Tunapofanya na kuchukua vyote, jameni, tutakuwa hatufanyi vyema. Maana leo ni siku ya habari njema kwa wale wote walioko Samaria. Ni siku ya habari njema kwa wale ambao wana njaa. Ni siku ya habari njema kwa wale ambao wana matatizo. Ni siku ya habari njema kwa wale ambao hawana fedha. Ni siku ya habari njema kwa wale ambao wanahitaji. Na wakasema leo ni siku ya habari njema, ni mpaka turudi tupeane habari njema, ili sisi kile tumepata tayari tumejitajirisha. Hebu tuangalie na wenzetu wakapate. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema wakarudi Samaria, na kwa sababu Wasamaria wamechoka na njaa, hawakuwaona tena kama watu wa ukoma, hawakuwaona tena watu wa ukoma, waliona hawa ni matajiri. So waliporudi Samaria hawakuitwa tena ukoma, maana walikuwa wamebadilika jina. Bwana asifiwe. Unajua, kama we ni tajiri, kama ukilema, kilema hakionekani, watakuona kuwa tajiri. Lakini kama huna kitu, watakuita na jina la ulema. Yule mnaona yule kilema, yule kilema amepita hapa, mmemwona, maana huna kitu. Lakini kama una mapesa hakitajwi. Sema, umeona boss, Tumeona bosi akipita hapa. Tumemwona bosi akipita hapa. Amepita. Tumfuate nyuma, amepita na gari gani? Amepita na matu. Oh, tumfuate nyuma, labda atasimama hapo Concordia. Kuitwa kilema. Bwana asifiwe. Ule upungufu hautajwi, lakini maskini ataitwa na ule umaskini wake. So hawa watu wa ukoma hawakutajwa kuwa watu wa ukoma tena, walikuwa kama wakombozi, maana wametajirika, wana mali, wameficha, wana vitu, na hata ukitaka kitu wangekupa, maana wamechukua mpaka wamebakisha, hawezi kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Pale bondeni kulikuwa na mzee mmoja wa Kiswahili, alikuwa anaitwa Abdalla. Sasa alikuwa na pesa lakini hana mguu, hiyo miaka ya nyuma. Sasa akiwa na pesa walikuwa wanamuita Abdalla Boss. Abdalla Boss. Umemwona yule boss Abdalla bwana? Umemwona yule boss Abdalla bwana? Ah, amepita. Ah, bwana hata hakutusalimia. Yule boss vipi? Yule boss yule. Ile pesa ikaja ikaisha. Anasema mmemwona yule jamaa hana mguu. Yule jamaa ambaye anakaa wapi? Ile nyumba ile jamaa ambaye hana mguu haitwi tena boss. So pesa zinaweza kubadilisha jina. Kile kitu huko vile huko hutatajwa. Unatajwa ukiwa tofauti. So waukoma hawakutajwa kama watu wa ukoma tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini mchana wa leo? Kuna mambo matatu ambayo nataka tuyaangalie sana katika hiyo mistari. Na jambo la kwanza ni kuchukua uamuzi. Uamuzi. Na jambo la pili ni kuangalia wakati. Na jambo la tatu ambalo nataka tuliangalie ni kuwakumbuka wengine. Maana hayo ndio mambo matatu ambayo watu wa ukoma waliyafanya ili wafanikiwe. Walifanya uamuzi. Unajua, unapokaa katika kanisa pasipo kufanya uamuzi huwezi kuinuliwa kihuduma. Na mpaka ufanye uamuzi hata kama wakati ni mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanaomba, hebu fanya uamuzi na wewe ingie kwa maombi. Acha kusema maombi siyawezi, sijui siwezi fanya. Ni mpaka uchukue uamuzi mgumu. Kuna mambo ambayo hayawezekani kwako, lakini ni mpaka uchukue uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapokea mishahara na hii mishahara ni midogo, haitoshi chakula, haitoshi mahitaji ya nyumbani, haitoshi kulipa nyumba, lakini ili umpendeze Mungu na achilie baraka, ni mpaka ufanye uamuzi mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ufanye uamuzi mgumu ya kwamba ni kweli hii mshahara hautoshi, lakini hata nikiula bado nitakuwa na njaa, bado nitahitaji, bado nitapungukiwa, bado sitapata kila kitu. Hebu acha nifanye uamuzi wa kuhakikisha ya kwamba sehemu ya Mungu ninaipeana, maana bado hata nikitumia sitatosheka. Uamuzi mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi saa hii wanaweza kuwa wanatosheka na mishahara yao? Si hakuna. Si kila ukifanya bajeti haingiliani. Kila ukipiga mahesabu unaona bado unahitaji. Mwingine anahitaji, nyumba yake imepasuka, nyumba yake bati limetoka, anahitaji kupegeza, mshahara hautoshi. Lakini Biblia inasema ni mpaka ufanye uamuzi, maana pasipo kufanya uamuzi hauwezi kufanikiwa na kubadilisha jina lako. Jina lako litabaki jina lako la upungufu na ukosefu na umaskini kama hutachukua uamuzi. Haijalishi fedha haitoshi, hebu chukua uamuzi mgumu, umwambie Mungu, japo hautoshi, bado haunitoshi.
Lakini nachukua nafasi ya kukutolea sehemu yako. Huo ni uamuzi mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu 26 walifanya uamuzi mgumu. Uamuzi mgumu. Maana kweli budget hazingiliani. Lakini watu wa ukoma wanasema haijalishi, tukirudi tutakufa, tukienda tunaweza kufa, lakini tufanyeje? Tuende. Bwana asifiwe. Na wewe ukiacha haitoshi. Hebu si uende, sio chukue hatua, sio chukue uamuzi. Ni kweli ile dhambi unayoifanya labda kwa nia yako unahisi kana kwamba inakufaidisha. Hebu chukua uamuzi wa kuiacha, maana usipoiacha huwezi kufikia lengo. Hebu acha ile dhambi unayohisi kwamba ni ndogo, achana nayo japo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna dhambi kuacha zingine ni ngumu. Ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Maana labda umekuwa na mpango wa kando. Yule mzee anakupa shilingi 200 kwa siku, hazikutoshi. Lakini mpango wa kando unakupa 1000 kwa siku. Sasa unapiga mahesabu ni kuacha, alafu huku ni 200. Hebu fanya uamuzi, achana naye. Maana hakuna mahali utafika. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wameshindwa kuacha. Watu wameshindwa kuacha. Wameshindwa kuchukua uamuzi ya kwamba acha niache. Mama mmoja nikiwa kijana huko nyumbani Gongoni, tukaenda tukamhubiria, tulikuwa na door to door, na mimi nikawa mmoja wa ile door to door tunahubiri. Tukakutana na mama mmoja anauza tumbaku ya ugoro, mwaijua tumbaku ile ya ugoro ya mkebe ile ya walikuwa wanapima na kichiko hivi. Hiyo ndio alikuwa anauza. Na inampa chakula. Na tulipofika kwake tukamwambia Mungu anakupenda, tukaongea mambo yote, akasema siwezi kufanya uamuzi na siwezi kuja kanisani maana ninauza ugoro na hii biashara siwezi kuiacha mimi maana nitakufa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tukamwambia hivi, kule kanisani hatuna shida na ugoro, njoo nao, ingia nao kanisani, abudu, ukimaliza nenda zako. Na akaona kana kwamba tumemtania, lakini akaja kweli hiyo Sunday. Alipofika mlangoni akashindwa na kuingia nao, maana alikuwa amechukua uamuzi mgumu, akaweka nje, akaingia. Mahubiri yakaendelea, alipoisha akaokoka na akasema, nimefanya uamuzi, sirudi tena ugoro. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo biashara yake, si ndio? Alikuwa atakula nini? Lakini alipofanya uamuzi wiki hiyo hiyo ya kuacha kuuza ule ugoro, Mungu akafungulia milango na akawa na biashara ambayo inaleta fedha mara 5 ya huo ugoro. Fanya uamuzi. Bwana asifiwe. Yaani usihisi kana kwamba kile ulicho nacho ambacho ni cha dhambi kinakutosha, achana nacho, ufanye uamuzi. Yusufu akafanya uamuzi mbele ya bibi ya Potifa. Bibi ya Potifa alikuwa akida mkuu, alikuwa na mali, alikuwa na pesa, alikuwa na manyumba, alikuwa na kila kitu, alikuwa na usemi. Lakini Yusufu alipoitwa na bibi ya Potifa akafanya uamuzi mmoja ya kwamba haijalishi una pesa ungenipa, kuna vitu ungenipa, kuna hiki ungenipa, lakini uamuzi wangu ni kumtazama Mungu peke yake, nipate nisipate, nimefanya uamuzi. Maandiko yanasema baada ya kufanya uamuzi, siku nyingine baadaye, siku chache baadaye, Yusufu akawa mkubwa zaidi ya bwana wa yule mama. Amefanya uamuzi. Kama hangefanya uamuzi, hangeweza kufikia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninafanya uamuzi. Maana kuna mambo hata ukiyafanya Vile unavyoyafanya hayakufaidishi, bado uko pale pale. Sio chukua uamuzi wa kwenda kwa njia nyingine, chukua uamuzi wa kudaivert hiyo njia, usifuate hiyo njia tena. Bwana Yesu asifiwe. Chukua uamuzi. Sehemu ya pili ni ile ya kutazama wakati. Walitazama wakati, na maandiko yanasema walitoka kungali giza bado, walirauka, walichukua wakati wao. Najua kuna wakati ambapo sasa Mungu ametupa, ni mpaka tutazame na tutumie. Bwana asifiwe. Ule wakati ambao Mungu amekupa utazame na utumie. Wakati uko pale nyumbani na pana ibada, hebu tazama wakati wako, njoo kwa ibada, maana hapo ukibaki pale hakuna kitu zaidi utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakautazama wakati na wakajua huu ni wakati ambapo wanajeshi bado labda wamelala. Na ndio maana mpaka turauke tuombe. Hiyo saa 9 ni muhimu, omba. Maana hata wachawi hutazama wakati. Maana hakuna mchawi atakuroga saa 1 jioni, saa 2 jioni, saa 3 jioni. Wanaanzia saa 6:30, yani kukiingia asubuhi ambayo ina giza, yani after saa 6. Si ikifika saa 6 dakika 1 ni asubuhi. So ndio maana hata wachawi wanaanza asubuhi ambayo bado ina giza. Na si hawa pia walitoka asubuhi ambayo bado ina giza. Sasa wachawi ndio wanazunguka huo wakati. Wanazunguka, hawazunguki usiku, wanazunguka asubuhi ambayo bado ina giza. Saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Hayo ndio masaa yao, asubuhi ambayo bado ina giza. Na wewe fanya uamuzi, chukua wakati wako ya kwamba ile asubuhi ambayo bado ina giza, tafuta wakati na wewe uanze kupambana na hizo nguvu kwa kumwita Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii asubuhi ambayo bado ina giza, tafuta wakati uombe. Sasa wewe unalala, asubuhi ya giza imeingia, utaimaliza yote mpaka asubuhi ya mwangaza ingie. Hutaamka ukaomba. Asubuhi nyingine ya giza itaenda kuanzia saa 6:30, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12, saa 1, waamke saa 2. Hutaamka hata dakika 5 ukamwambia Mungu nashukuru, endelea kunilinda. Maana hiyo asubuhi ya giza ndio asubuhi ya machawi na vituko. Na hawa ndio siku wakaamua kutoka hayo masaa ili wapambane, maana huo ndio wakati wa kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Sikifika saa 7 ndio wanaanza waaminiwa. Saa 7, saa 8 ndio waaminiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na cha ajabu hata yule anakuminya akimaliza kukuminya akiondoka, huamki warudi hivyo hivyo. Hata huamki ukasema Mungu nilinde, warudi hivyo hivyo. Kuna baada ya unashtuka tu kidogo, warudi hivyo hivyo. Alafu kurudi waminywa tena. Anakuminya akimaliza anaenda zake, warudi hivyo hivyo, waminywa tena. Asubuhi unasema yaani nimekesha kuminywa mimi. Sasa ulipominywa mara ya kwanza, singemwambia Mungu, singeamka ni asubuhi yako ukamwambia Mungu sitaki. Sasa unatulia uminywe tena, unasema nimekesha kumi. Hebu angalia wakati. Bwana asifiwe. Angalia wakati. Na unapoangalia wakati, hapo ndipo jambo jema linaweza kufanyika katika maisha yako. Situpigie Bwana makofi. Lile jambo la tatu ambalo tunaliona katika mistari ni kutambua wengine. Kuwatambua wengine. Watu wa ukoma walipoona wamepata, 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 wakatambua ya kwamba kuna watu wana njaa, wakatambua ya kwamba kuna watu wana mahitaji, wakatambua ya kwamba Yesu asifiwe. Na wakatoka. Biblia inasema wakaenda wakapeana habari ili pia hao nao wale. Lakini sisi hatutaki kushare, hatutaki kutambua wengine. Mungu amekupa, hebu tazama yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuendelea kujikusanyia, kusanya, eka, ficha, halafu tazama wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wana njaa, wewe una chakula ya kutosha, tazama mwingine. Wewe umeokoka, umemjua Yesu na unasimama na Yesu, mwambie mwingine habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi sote tumeokoka, si ndio? Na kama tumeokoka, si tumepokea habari njema, sisi ndio tukaokoka. Lakini tumezizuia zile habari njema, wengine hawazipati. Watu wa ukoma wakasema wanafanya vibaya, sema mpaka tupeleke hizo habari. So ni muhimu kwa wewe mtu wa Mungu kuhakikisha ya kwamba kile kitu ambacho Yesu amekiweka ndani yako unakishare na wengine, unapeleka hizo habari, unasaidia na wengine, na kama ni mali amekupa bado unashare na wengine. Tuache uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata tukiwa wachoyo havitatusaidia. Biblia inasema kukawa na kijana mmoja. Yesu alikuwa anaongea hayo maneno. Huyo kijana alikuwa mkulima wa mimea na wa wanyama. So akawa na ng'ombe, akawa anakamua maziwa, ana vitu, gala amezijaza maharagwe, mahindi, mchele. Na akasema, Biblia inasema akajisemea. Si unajua kama uko peke yako unajisemea, huwa husemi, unajisemea wewe. Sasa kule kujisemea ndio kufanya uamuzi. Akajisemea, akasema sasa nina vyakula, gala zimejaa, nikiangalia mazizi yamejaa, roho yangu tulia ule. Hakutambua wengine. Biblia inasema wakati huo huo Mungu akasema, na mimi ninataka roho yako. Akaichukua. Sasa atatulia ale huyu. Si afadhali angesaidia wengine? So nataka niwaambie ya kwamba wakati Mungu ameweka kitu kwa ajili yako, hebu tambua wengine. Bwana Yesu asifiwe. Pesa unapata, ndugu yako mdogo, kwa sababu hakuna pesa nyumbani, haendi shule, maana unasema nikizitumia zitai. Wakoma wakasema tunafanya vibaya. Hebu muinue yule ndugu yako, muinue yule rafiki yako, muinue yule dadako, muinue yule mzazi, muinue yule yuko pale, maana anapoinuka wewe pia umeinuka. Nataka niwaambie jambo moja. Unaona pale mahali unaishi, watoto wako wasome vizuri, wawe maprofesa, muwe matajiri kabisa, halafu mtaa mzima wawe maskini, wewe pia utakuwa maskini, maana utakuwa ndio target ya kuibiwa kila siku na kupigwa vipanga. Lakini kama ile mtaa kila mtu ameinuka, vipanga vitatoka wapi? Kuibiwa kutatoka wapi? So wakati umesaidia hawa watoto wako wameruka, wameenda sana, tambua ya kwamba hawajapona kama wale wa jirani bado hawana lolote wanafanya. Hebu saidia pia wainuke. Bwana Yesu asifiwe. Maana watakuwa target. Ile nyumba ina pesa, tuivamie. Yule yuko hivi, tumvamie. Sasa pesa watachukua, vitu watachukua na watakujeruhi, maana wewe peke yako ndio umeinuka kwa huo mtaa, ukachukua ukasahau wengine. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa bado hauko salama. Lakini wakati kila mmoja ameinuka, umesaidia yule wa kumsaidia akasimama. Wengine hata pale kwa boma ana uwezo wa kusaidia hata wale ndugu zake wakainuka, lakini anasema nikiwasaidia watanitupa.
Wakiwa hawana mali na hawana kitu, na wewe peke yako umeinuka, bado huko salama. Bwana Yesu asifiwe. Una mali, una vitu, na ndugu zako wote ni maskini, hawakusoma, hawakufika mahali popote, hauko salama, maana utakuwa target. Aidha watakupiga, aidha watakuibia, ama watafute mzizi wa kuroge, bado hauko salama. Lakini wakati wote wameinuka, hata kama hawajainuka sana, unakuwa salama, maana hakuna atakayekuja kuomba shilingi 10. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo walivyofanya watu wa ukoma, wakasema tukiendelea kukusanya na kule tunajua hakuna, bado hatuko salama. Unajua baadaye Wasamaria wangegundua kwamba hawa jamaa ni matajiri, wana vyakula na hao wanakufa njaa, unafikiri wangefanywaje? Hawangekuwa salama. Lakini walipogawanya wakabaki na utajiri wao, na ile mali nyingine watu wakachukua, na nchi ikawa salama. Bwana Yesu asifiwe. So tambua wengine. Mguse mwenzako mwambie tambua wengine. Tambua wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukipika chakula kama kuna njaa na wewe umepata, na kuna mwingine unajua unaweza kutazama mtu ukajua kabisa huyu hajala huyu na hajui atakula nini, yuko pale pale na unamwona kabisa huyu hajala, lakini unang'ang'ana, umefunika ati unapika mboga na haziivi, na mboga zimeiva kitambo, lakini umepunguza moto ati zatokota pole pole ili aondoke. Ajamenti akiondoka mboga zishaiva, mnaanza kula. Hapana. Na yeye unajua kabisa huyu ana njaa. Kama ni moto wa makaa, makaa yanatolewa zitokote pole pole. Kama ni kuni zatolewa tolewa. Kama ni gasi yarudishwa chini, vionekane havivi haraka. Na umetambua kabisa huyu mtu ana njaa, ndio maana amekuja. Na unamwacha anapiga story mpaka mwisho anajua hii mboga haitaiva. Basi mimi naenda. Lakini anakwambia anaenda, si kwamba anaenda. Anakusikiza kama utasemaje. Mimi naenda. Sasa wewe nawe kwa sababu umetaka kitambo aende. Haya salama basi, maana hata hii nilikuwa ndio napika hapa. Hujamkaribisha. Anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaendaje? Anaenda akiwa na njaa, anaenda akiwa anatatazika, na wewe ungemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sema, mwambie mwenzako usiwe mchoyo hivyo. Usiwe mchoyo hivyo. Ama nyinyi wengine ni wachoyo, mnaficha ficha na unatambua kabisa huyu mtu ana njaa, huyu mtu basi ana njaa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kwako, una mifuko miwili ya unga wa sima, lakini amekwambia mimi nimelala na njaa na watoto wangu pia wamelala na njaa na sijui nitakula nini. Namwambia dada, ngoja nikuombee Mungu akuonekanie. Wewe tayari muonekanie kabla hujamwombea. Dada, kuna Mungu atakuwa, kuna mifuko miwili, utakula mchana, utakula jioni. Amekufuata hajakula tangu jana, namwambia acha nikuombee Mungu akakuonekanie. Si ukatie unga aende. Umwombee abarikiwe huko mbele mbele, lakini hapa umempa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja kanisa lake likaja wageni wa Marekani wakafanya injili, halafu wakaingia kwa ibada. Sasa yule mgeni akahubiri kwamba, halafu akawaambia kila mtu aombe kile anachotaka. Kumbe yule mchungaji shati yake ni hiyo moja na imepasuka mahali, imeshonashona. Sasa akawa anaomba. Kumbe yule mgeni anasikia, we Mungu, hata mavazi yenyewe sina na ninahudumia watu nini. Alipomaliza kuomba, anasema mchungaji wenu kila alichoomba amepata majibu yake. Akavua shati yake akampa, Akampa na pesa, akamwambia nenda kanunue nguo. Anasema hiyo singojei baadaye, hiyo tayari maombi yako yamejibiwa. Nyinyi majibu maombi ya watu ambao mnakanyagia. Bwana Yesu asifiwe. Mnawakanyagia. Yaani amelala na njaa, umejaza ghala ya mahindi, unasema ninakuombea ukabarikiwe huko huko. Mpe akale, halafu aendelee kubarikiwa, maana ana nguvu za kutafuta. Sema huyo pepo ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sivyo ndivyo watu wako. Kwanza Wakristo wana hiyo kasumba ya wakati mtu ana shida ameeleza anamwombea ili akabarikiwe mbele mbele. Yaani hatambui anahitaji huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hatambui kabisa, je, nikuombee dada. Ati wasema yaani jana hukula, leo hukula, na hujui utakula nini. Acha nikuombee dada, Mungu atakutangulia huko mbele mbele, na hapo una kapu ya unga. Unajua Mungu anafanyaje? Ile kapu ya unga hata kama utaila, lakini itatoroka. Inatoroka inaenda kwa yule muhitaji, na wewe unakuwa muhitaji. Hivyo ndivyo huwa Mungu anafanya. Anayetorosha hiyo kapu ya unga, na anayetorosha polepole, si kwa wakati mmoja ili usigundue. Sasa kuitorosha kwake, kazi inarudi chini, hivi kunakuwa na hivi, kunakuwa na shida hii, kunakuwa na shida hii, kunakuwa na shida. Anatorosha ile kapu ili ampe yule. So ni mpaka tutambue wengine. Watu wa ukoma wakatambua. Bwana Yesu asifiwe. Wakagawanya, wakaacha uchoyo. Kwanza hata kanisa la kwanza, ile kanisa la kwanza ilikuwa kanisa la ajabu sana. Biblia inasema walikuwa wanatumia vitu vyao vyote shirika pamoja. Hapa twaviweza. Yaani niulize, Salome, akaunti yako ni shilingi ngapi? 500 wewe, 5,000 wewe, 10,000 wewe, laki wewe, laki. Hazileteni, halafu kila mwenye njaa aje ale hapa. Si utasema umedhulumiwa. Sasa hivyo, sasa mchungaji anataka kufanya watu wasiende tena kazini sasa. Waendelee kula hizo pesa zangu. Hamwezi kufanya, si ndio? Lakini kama unaweza kusaidia mwingine, msaidie. Bwana Yesu asifiwe. Msaidie. Maana hatutafanya kama kanisa la kwanza, lakini kuna mbinu mpya ambayo Mungu alipeana. Saidia, tambua wale ambao unakaa nao. Unajua kabisa huyu mtu amezaa, hana sabuni, hana maji, na umekaa tu. Kwako maji ni mengi, sabuni ziko mpaka unazimwagia kuku, ni vile kuku hawadoni, hata hauna shida. Lakini kumpelekea kapakiti kamoja afulie ni shida. Lakini unajua kile kitu kitafanyika ni nini? Hata hafui, ni mchafu. Ni mchafu. Lakini ukweli ni mchafu kwa sababu gani? Hana sabuni. Bwana Yesu asifiwe. Hana sabuni. So si mchafu. Na mtu yeyote ambaye hana sabuni na amezaa tayari anaitwa mchafu. Hapana, si mchafu. Hebu mpe sabuni. Bwana asifiwe. Mpe maji. Kuna kitu kingine cha kumpa? Chakula. Kingine mavazi. Ingine Star Soft. Ingine Jik. Ingine Pampers. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hutaki kumshika mtoto wake maana unasema atakukojolea. Pampers. Hivyo ndivyo walifanya watu. Bwana Yesu asifiwe. So ni mpaka tugeuze maisha yetu, njia yetu ya kuishi ni mpaka tukaigeuze na tuanze kuishi katika mwenendo ambao umekubalika na Yesu Kristo. Tumpigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kijana sijaoa, sina mke. Kama huna mke pia huna mtoto. Ama kuna wengine hawana wake lakini wana watoto. Wako wazee. Kuna watu ambao hawana wake na tena wana watoto.
Sasa kingine anasema mimi sina mke, sijaoa na sina mtoto. Lakini palikuwa na jirani. Mama amezaa, ama msichana, alikuwa msichana lakini amezaa watoto wawili wa kisichana. Ni jirani, alikuwa mpangaji wetu huko. Lakini wale watoto wakitoka nje asubuhi wako uchi, wanatembea wanaenda sawa. Maana hana. Si jamaa alitoroka. Sivyo ndivyo watu wanafanya. Alitoroka na hana kazi. Lakini siku moja nikaita mtu ambaye anauza nguo. Nikamuita na ile pesa yangu kidogo. Akasema acha wachagulie watoto wavae, wachagulie kabisa. Akawachagulia kama ni vile visuruale vingi vyenyewe, akachagua t-shirt, akachagua nini, mpaka akafikiria sitalipa. Nikalipa vyote. Na watoto wakaanza kung'ara. Bwana Yesu asifiwe. Cha kushangaza, mwaka jana nikapigiwa simu. Hello. Sema hello. Wewe nani? Sema mimi ni mtoto wa fulani. Sijui niliolewa, sijui niliolewa Malindi. Lakini mama alisema wewe ulitununulia nguo tulipokuwa tuko uchi. Yaani huyo mtoto, watoto wamekuwa wakubwa mpaka waliolewa. Mpaka wana jamii zao. Mamako nani? Akamtaja, nikakumbuka. Oh, ni kweli. So wanakumbuka fadhila, na mimi nikiwaona siwajui, maana niliwaacha vidogo, lakini hao walipata namba ya simu. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha bado watanitafuta. Bwana Yesu asifiwe. So ukifanya jema halipotei. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifanya baya, unafikiri kama ningefanya baya ningepigiwa simu? Ningepigiwa simu. Na mimi kwa makusudi hizo namba sikuzisave ili nangojea kama atapiga tena. Na sasa wakipiga sasa wanaleta zawadi. Sasa wakipiga tena wanaleta zawadi. Lakini nilichofanya si kitu cha pesa nyingi. Lakini umewasaidia. Unawasaidia wale majirani. Saidia wale wako uchi. Saidia wale hawana chakula. Na unapofanya hivyo, kuna jambo litafanyika katika maisha yako. Mungu atabadilisha maisha yako. Mungu ataanza kukujaza na utele. Mungu ataachilia utajiri. Mungu ataachilia mali. Mungu ataachilia chakula. Mungu ataachilia amani. Mungu ataachilia furaha. Mungu atakufanya kuwa tunu katika jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nataka tuende mbele za Bwana. Mwambie Mungu, nataka unipe roho ya uamuzi mzuri. Ama mwambie Mungu, nataka unipe roho ya kuangalia wakati. Ama mwambie Mungu, nataka unipe roho ya kuwatazama wengine. Naponibariki Mungu, nitatazama wengine, nitatazama kanisa, nitatazama wenzangu, nitatazama marafiki, ili ukawe salama. Tupate wimbo kwa kuabudu, tuende mbele za Bwana. Angalia Bwana,
Si wana wako tuko mbele zako, angalia Yesu,
Zikurudia Mtakatifu. Nasema ni asante maana unastahili. Ninalibariki jina lako, ninaliinua jina lako. Achilia moto wako, achilia rehema zako Baba, achilia nguvu zako Baba. Sifa zote Baba zikurudie wewe Jehova. Unaweza, unaweza, unaweza. Kila roho ya mapepo ninakamata, roho ya kurudisha watu nyuma ninakamata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema ni asante maana unastahili kuabudiwa. Ninalibariki jina lako Baba, ninaliinua. Gusa maisha ya watu wako, wainue. Nenda Baba ukazidi kuwatembelea, nenda ukawatetee, na jina lako likabarikiwe na kuinuliwa Jehova. Asante maana wewe ni Mungu mkuu. Ninaliabudu jina lako, ninaliinua. Nenda ukatuzingire na damu yako Yesu Kristo. Nenda ukazidi Baba kutupigania Jehova. Nenda ukazidi Baba kutuonekania. Sifa zote Baba zikurudie wewe. Nasema ni asante Bwana wako, ninakuabudu wewe Mungu, ninakuinua. Nenda ukatuzingire na baraka zako, nenda ukatuinue, nenda ukatuinue, na sifa zote Baba zikurudie Jehova. Asante maana unafungua milango kwa ajili ya watu wako. Asante maana unatuinua, asante maana unatutembelea, asante maana unatupigania. Gusa maisha ya watu wako mchana wa leo. Inua, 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 tembea, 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 tufunike na baraka zako Baba. Asante Bwana wangu maana unaweza. Asante Bwana wangu maana unainua. Tupiganie mchana wa leo Baba. Tunahitaji kusimama na wewe, tunahitaji kuliinua jina lako, tunahitaji kukuabudu wewe Jehova, na jina lako likabarikiwe Baba. Asante maana unaweza, asante maana unaweza, asante maana unaweza. Ninalibariki jina lako, ninaliinua, ninavunja mipango yote ya giza na kamata roho za mapepo na majini katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye mkuu sana, wewe ni Mungu mwema, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Tuzingire na neema yako na rehema zako, gusa maisha ya watu wako mchana wa leo, tuinue, tutembelee, tutetee Baba, na sifa zikakurudia wewe, maana unastahili. Asante Mtakatifu kwa rehema zako, asante Mtakatifu kwa neema yako, asante Mtakatifu maana unatupigania, hakuna kama wewe Jehova. Thank you Jesus. Na utabaki kuwa ni Mungu. Uko katikati yetu na una mahitaji. Njoo mbele niombe na wewe mchana wa leo. Uko katikati yetu na unasema, mchungaji, omba na mimi. Njoo mbele niombe na wewe, Mungu akapate kukupigania na kukutembelea. Iwapo unahitaji na uko katikati yetu mchana wa leo, ni mchana wako. Niko tayari kuomba na wewe ili Mungu akakufungue, ili Mungu akakupiganie na kukutetea. Ni wakati wako mahali uko unahitaji maombi, njoo mbele niombe na wewe. Njoo mbele iwapo unahitaji maombi. Mungu yuko tayari kukufungua na kukuweka huru.
Na utabaki kuwa ni wewe, wewe, ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe, wewe Yesu mponyaji, na utabaki kuwa mponyaji, wewe, ni wewe, na utabaki kuwa ni wewe, wewe wa rehema, na utabaki
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie na kutawala, ninalibariki jina lako, ninaliinua Baba mchana wa leo. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeinua. Tazama na mkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, namfunika na damu yako Yesu Kristo, hata kwa huduma ambayo Baba iko mbele yake, iwapo mapenzi yako Baba ukatimize, nenda ukamfunike na damu yako Kristo, ukampiganie kwa kila jambo ambalo anafanya na kwa kila huduma ambayo iko ndani yake, kamuinue, kamtetee, na jina lako likabarikiwe na kuinuliwa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
ni wewe, na utabaki kuwa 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 ni
Hivi kijana huyu mikononi mwako, hayo maumivu ambayo yako ndani yake ninang'oa katika jina la Yesu. Nenda Baba, ukamfinike na damu yako Kristo, apone sasa na utukufu urudi mikononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Ni wewe tu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie na kutawala, ninalibariki jina lako, ninaliinua Baba mchana wa leo. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeinua. Tazama na kabidhi binti yako mikononi mwako, ya kwamba Baba, hata ile kazi yake ambayo amefanya pasipo mshahara, mchana wa leo ninafungua milango ya kwamba Baba, malipo yake yataanza kushuka katika maisha yake. Tazama Baba, hata ile kazi ambayo Baba anahitaji, ninachukua uwezo na mamlaka Baba, hiyo kazi anayohitaji ninaifungua, ninaifungua mikononi mwake, ninaifungua, ninaifungua, ninaifungua hiyo, hiyo nafungua, hiyo nafungua, hiyo nafungua, hiyo nafungua, funguliwe, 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 funguliwe. Kila roho inayomtatiza na kumletea shida, hiyo roho nang'oa, ng'oka, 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 ng'oka wende, ng'oka wende, ng'oka wende, ng'oka wende, ng'oka wende. Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Nani unayetatiza binti huyu? Nani wewe? Nani wewe? Achilia maisha yake, achilia maisha. Ongeza moto, moto ongezeke, moto ongezeke, moto ongezeke, moto ongezeke. Ninafungua, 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 Hiyo, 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 yende, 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 yende katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Wewe ni nani? Nani? Nani wewe? Tamka katika jina la Yesu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Nani wewe unaitatiza? Tamka. Tamka katika jina la Yesu. Nani wewe? Wewe ni nani? Nani? Wewe ni nani? Nani? Tamka katika jina la Yesu. Wewe nani? Naachilia moto. Huo moto unazidi. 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 Yes. Wewe nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? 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 Yes. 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 Nakamata hiyo. Nakamata hiyo. Nakamata hiyo. Yes. Yes. Kila nguvu ambazo zimepandwa, kila roho ambayo imepandwa, ninang'oa katika jina la Yesu. Ninaachilia roho mpya, roho ya huduma. Ninaachilia roho mpya mchana wa leo. Ninaachilia roho mpya mchana wa leo. Naachilia roho mpya mchana wa leo. Hiyo, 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 hiyo. Uwezo wa Mungu unashuka. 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 Uwezo, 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 afunguliwe katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Kila nguvu zilizopandwa, kila uwezo wa giza, kila mapepo, yale mambo yanaendelea pale kwa jamii, ninateketeza hiyo, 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 ninateketeza hiyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, funguliwe katika jina la Yesu. Asante Jehova, maana unatenda makuu. Asante maana unamfungua na kumweka huru. Jina lako litukuzwe Jehova. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Ninalibariki jina lako, ninaliinua, nasema ni asante. Kila nguvu zinazomfuata na kumkosesha amani, sasa ninang'oa hiyo roho ya kumkosesha amani, hiyo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Hatakosa tena amani. Kila mipango ya shetani, kila roho ya giza ikapate kutoweka. Nani wanaletea shida huyu binti? Akawende, akawende, naachilia uwezo wa Mungu mchana wa leo, apokee afya, apokee nguvu na amani ikamrudie kwa jina la Yesu nimeomba. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani Power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishi na kutawala, ninalibariki jina lako, ninaliinua mchana wa leo kwa kumfungua huyu binti. Kuanzia sasa hitaji lake amepokea. Nenda Baba ukamfinike na damu yako Yesu Kristo, akapone, akawe salama, akawe na amani. Roho zote za giza ambazo zilikuwa zinamfuata kuanzia sasa zikapate kukoma na kutoweka na kuteketea katika jina la Yesu. Mulinde, muhifadhi, kwa jina la Yesu nimeomba. Thank you, Lord. Fungue. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe na wale wote ambao wana kesi moja ama nyingine, ni ya kijijini, ni ya kotini, ni ya mtaani. Iwapo kuna jambo natatizika nalo na linafuatiliwa, ninaomba uje mbele niombe na wewe. Mungu yuko tayari kukomesha kila jambo. Iwapo una kesi ni ya kazini, ni ya mahali popote, kuna jambo ambalo linaendelea, songa mbele kabisa, songa mbele kabisa, usikae karibu na hiyo kioo, songa mbele kabisa. Kuna kesi kwa ajili yako, ni jamii, ni wewe mwenyewe. Kuna jambo ambalo linaendelea ambalo limekukosa amani kabisa. Njoo mbele niombe na wewe, njoo mbele niombe na wewe. Iwapo unapitia kesi moja ama mbili, uko hapo, nataka niombe na wewe mchana wa leo. Mungu aanze kukufungua. Nataka nifunge hiyo zo kesi zote, hizo faili, hayo maneno niyafunge mchana wa leo, ili mkaanze kuwa salama, maana nyinyi ni watoto wa Mungu. Asante. Mary, songa mbele kidogo, songa mbele kidogo. Nyosha mikono yako juu mahali uko. Funga macho tu. Ninachukua uwezo, nachukua na mamlaka kutoka mbinguni. Mungu aliyetupa nafasi ya kuabudu mahali hapa, Kristo anayetupenda, aliyetuokoa. Ninaitisha uwezo wa huyo Kristo mchana wa leo, ya kwamba uanze kushuka juu ya zile kesi zote, hizo faili zianze kufungwa, hizo faili zianze kufungwa, hizo faili zianze kufungwa, hizo faili zianze kufungwa. Hiyo roho ya hizo kesi, mimi ninachukua mamlaka ya kiungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliosimamisha hizo kesi waanze kuhangaika. Nachukua mamlaka, ninaachilia uweza, naachilia uweza, naachilia uweza, naachilia hiyo, naachilia hiyo, naachilia hiyo. Mungu anaanza kuachilia moto kwa ajili ya hizo kesi, anaanza kuachilia moto. Kuna moto unashuka, na jinsi unavyoshuka mahali hapa ndivyo unashuka katika zile kesi zote. Kuna moto wa Roho Mtakatifu ambao unashuka. Pokea, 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 ndio hiyo, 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 pokea mahali huko, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea, hii ndio yako, hii ndio yako, hii ndio yako. Naachilia, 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 naachilia. Ndio hiyo, ndio hiyo kesi inaenda, hiyo inaenda, hiyo inaenda, hiyo inaenda, hiyo inaenda, hiyo, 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 naachilia, Hiyo nakamata hiyo, nakamata hiyo mahali iko. Kila mmoja aliyesimamisha kesi dhidi yake sasa naachilia, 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 naachilia hiyo. Kamata, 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 kamata. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Afunguliwe, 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 afunguliwe. Moja, mbili, tatu, kesi yake ikasimame katika jina la Yesu. Kila roho iliyosimamisha hii kesi, hiyo roho yoyo, hiyo roho iende, hiyo roho hiyo, hiyo roho ya makesi, roho ya mikosi, hiyo ninachukua uwezo, nachukua na mamlaka hiyo, ninafunga hiyo faili katika jina la Yesu. Ifungwe, ifungwe hiyo faili, ifungwe, ifungwe mchana wa leo, ifungwe sasa, ifungwe sasa, ifungwe sasa, ifungwe sasa, ifungwe sasa, ifungwe. Ndio hiyo inafungika, inafungika mahali iko, mahali imesimama, mahali imesimama, hiyo inateketea, inateketea. Moja, mbili, tatu, ifungwe katika jina la Yesu. Hii kesi iliyosimama dhidi yako, hiyo faili ninaifunga, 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 ninaifunga. Hiyo faili inafungwa, hiyo faili inafungwa, hiyo faili inafungwa, hiyo faili inafungwa, hiyo inafungwa, hiyo inafungwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Hiyo roho ya makesi, hiyo roho ya vita, kila anayesimama kinyume sasa moto unaanza kushuka, shuka, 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 shuka. Ndio hiyo, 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 ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, moto unazidi. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, naachilia, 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 ndio hiyo, naachilia. Hiyo nakamata, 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 nakamata. Hiyo, hiyo ende, hiyo ende, hiyo ende, hiyo ende, hiyo ende. Moja, mbili, tatu, apokee katika jina la Yesu. Kila roho ya mama mchana wa leo ninavunja hiyo roho ya makesi, kesi zilizosimama dhidi yake sasa zianze kufungwa kwa jina la Yesu. Zifungwe, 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 zifungwe. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, zinafungwa mahali ziko. Roho wa Mungu anashuka, Roho wa Mungu anatembea, atembea pale mahali ambapo pana kesi pale sababisha sasa hiyo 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 ndio hiyo, ndio hiyo, hiyo ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Apokea, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Kila roho ya vita na kesi zile zilizosimama mchana wa leo, mchana wa leo, hizo faili za kesi zote ninazifunga, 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 ninazifunga. Hizo faili zifungwe, hizo faili zifungwe, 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 zifungwe kuanzia leo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, hiyo inaenda, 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 hiyo, hiyo, hiyo. Moja, mbili, tatu, apokee katika jina la Yesu. Kila nguvu za kesi zilizosimama dhidi yako mchana wa leo, hizo kesi zianze kusimama mahali ziko. Roho ya vita na makesi, hizo faili zote ninazifunga kwa jina la Yesu. Hiyo kesi imeisha kuanzia leo, imeisha sasa, imeisha sasa, imeisha sasa, imeisha sasa, imeisha sasa, imeisha sasa. Moja, mbili, tatu, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Asante Yesu. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyo. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nipe moyo thabiti.
Jina la Yesu Kristo, Mungu ishie na kutawala, ninalibariki jina lako naliinua Baba mchana wa leo, nasema ni asante, maana niwe Mungu uliyenena nasi, uliyetuinua.
Ndio Yesu. Asante. Ndio.
Tazama Baba, kila hitaji katikati yetu umeenda na kuligusa, umeenda na kuwafinika binti zako na watumishi wako wote katika bawa zako.
Yes.
Nenda Baba ukawajaze na rehema zako na Roho wako Mtakatifu, na sifa zitarudi mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Nasema ni asante, maana unaweza.
Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Tumpigie Bwana makofi. Ushuhuda mmoja. Iwapo kuna mtu anataka kushuhudia, mshuhuda mmoja. Kama kuna mtu ana ushuhuda, anapeana nafasi moja.